Rafiki yangu Abbas Mtemvu, naibu katibu mkuu bara Anamringi Macha, naibu katibu mkuu Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa, katibu wa idara ya NEC Organization Isa Haji Gavu, wajumbe wa kamati kuu, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM, waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na madiwani mlioko hapa, viongozi wote wa chama chetu mlioko hapa, wenyeviti wote wa mitaa na wanachama wote wa CCM na ndugu zangu waandishi wa habari. Kabla sijasema niliyokusudia kuzungumza nanyi, naomba kwanza nitumie nafasi hii kumpa mkuu wetu wa mkoa dakika moja awape salamu,
CCM oye! Bado sijasikia. CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Mheshimiwa Katibu wetu mkuu, nimepewa dakika moja jamani, hebu tusubiri kidogo. Nimepewa dakika moja. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi Dar es Salaam tuko salama na tunakukaribisha sana, na naomba wote tupunge mikono kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni mikono ambayo inakutakia kila la heri katika utumishi wako. Lakini niseme jambo moja tu kwamba Mheshimiwa Dr. Nchimbi mara nyingi ana moyo wa kutokuwa mnafiki katika utumishi wa kazi zake, na hili ndilo silaha yake kubwa sana katika utumishi wa serikali na ambalo pia ataenda nalo katika utumishi wa chama. Mimi naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba sisi viongozi wa serikali, yupo katibu tawala wa mkoa, naomba asimame pia, wapo wakuu wa wilaya wale, naomba pia wasimame, wapo makatibu tawala. Tumejipanga vizuri ili chama kisipate tabu kuelekea kwenye chaguzi zao, na tutafanya hivyo. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tueletoka tunakwenda mahali ambapo maji yamefanya uharibifu kidogo wa barabara, na kuthibitishia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kesho barabara zitapitika. Kwa hiyo baada ya kusema haya, CCM oye! Asante sana kwa nafasi.
kwa sababu miaka 25 imepita tangu tulipogombea naye, lakini moyo tunaotaka ndani ya wana CCM ni kujua kwamba uchaguzi sio ugomvi. Pamoja na kupita miaka 25, bado katika siasa za umoja wa vijana ndiye ninayemheshimu zaidi, kwa sababu shughuli ilikuwa ndogo. Shughuli ilikuwa maana tulipiga raundi ya kwanza hakuna aliyevuka nusu, mimi na yeye ndio tukarudia raundi ya pili. Sasa na bado tuko marafiki mpaka leo. Sasa kuna wenzetu wengine wakigombea wananuniana mpaka kiama. Sasa nianze kuwashukuru ndugu wanachama chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa kwa mapokezi yenu ya kipekee. Naomba nikiri kwamba nilipopewa taarifa ya hali ya mvua, jinsi madaraja yalivyo katika maeneo mbalimbali, nikaambia naomba tu tuahirishe kwa mkutano, lakini mwenyekiti akasema hapana, msiahirishe, hao hao watakao kuwepo ndio tuzungumze nao. Waliponiambia njoo, hao hao waliokuwepo tuzungumze nao, nimefikiri nitakuta watu 50. Nimeshtuka kweli mahudhurio haya pamoja na mvua na kukatika madaraja. Kwa hiyo kwa kweli, kwa dhati kabisa nawashukuruni sana kwa mapenzi yenu kwa chama chetu. Mwenyekiti na timu yako nawashukuru sana kwa maandalizi ya kipekee na wadau wote mlioshirikiana kufanikisha mapokezi haya, nawashukuruni sana sana. La pili, niendelee kumshukuru rais wetu na mwenyekiti Chama chetu Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa aliyonipa ya kunipendekeza kuwa katibu mkuu wa chama chetu na hatimaye kuteuliwa na vikao vya chama. Narudia kumhakikishia kwamba mimi na wasaidizi wangu na timu yangu ya sekretarieti tutafanya kila inavyowezekana tusiangushe imani ambayo ametupa. La tatu, naomba niwafikishie salamu za mwenyekiti. Nimemtaarifu kwamba leo nina shughuli na wana Dar es Salaam. Ameniambia niwaambie kwamba anawapenda, anawashukuru kwa kazi mnayofanya ya chama na yuko tayari kuendelea kushirikiana na wana Dar es Salaam na CCM kujenga chama chetu. Na kuna maneno nimeyasikia hapa, alisema mwenyekiti akasema Samia, mmejibu nini? Sijasikia Samia. Haya, mambo ya msingi, mambo ya msingi. Wewe nawashukuru wana Dar es Salaam. La nne, namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ahadi aliyoitoa ya kushughulika na mafuriko yaliyotokea maeneo mbalimbali ya mkoa wake leo. Nilikusudia, moja ya mambo nilikusudia ilikuwa kumwomba atusaidie kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa haraka viongozi wa mkoa kupambana na changamoto zilizotokea, lakini kiongozi makini hajasubiri maelekezo, yeye mwenyewe ametangulia kusema tutafanya 1, 2, 3, 4. Na washukuru mkatekeleze mliotuahidi. Nitumie nafasi hii kuzipongeza sana serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, serikali zetu na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake. Kazi ambazo zimefanyika kwa miaka hii mitatu sio za kitoto. Chama chetu kimeweza kuzisimamia serikali zake chini ya mwenyekiti wa chama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kazi kubwa inafanyika. Baadaye tutakuwa na kazi ya kueleza kwa kina mambo ambayo serikali za Chama cha Mapinduzi zimefanya katika nchi yetu, mambo ambayo kwa kweli ni ya kujivunia sana. Wana CCM lazima watembee kifua mbele, wakijiamini, wakionyesha kazi zilizofanywa na chama chetu, kazi zilizofanywa na serikali zetu. Msionee aibu mafanikio tuliyoyapata. Kila nafasi mtakayoipata ya kuelezea mafanikio ya serikali za CCM, msione aibu kuyaeleza. Na mimi nina uhakika kama alivyosema mwenyekiti, tukizieleza kazi zetu tulizozifanya kwa umakini, tukiwafanya watu wetu waelewe kazi zilizofanyika, bahati nzuri zinaonekana. Kwa hiyo hata usemi sana, hakuna sababu hata moja ya chama chetu kutopata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa hiyo wakati tukijiandaa kupata ushindi mkubwa, lakini turudie kuwaelekeza watu, kuwaonyesha kazi tulizozifanya na tuifanye kazi hii kwa nguvu usiku na mchana. Na ninaamini kabisa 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 kwamba tukifanya kazi ya kuwaelekeza watu wetu, kuwakumbusha kazi zilizotekelezwa na chama chetu kupitia serikali za CCM, basi Watanzania hawatakuwa na sababu hata moja ya kutoendelea kuiamini CCM, ya kutoendelea kuichagua CCM. Na kwa maana hiyo chama chetu kitaendelea kushinda na kushinda na kushinda. Na sisi kadri tunavyoendelea kushinda, hatupaswi kuwa na kiburi. Lazima muda wote tujikumbushe, Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge. Wana CCM wanabeba dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba wanayaenzi mapenzi ya Watanzania kwa chama chao kwa kufanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo nafikiria sana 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 namna ambavyo chama chetu kinaendelea kuzisimamia serikali zake kwa umakini zaidi, kuona kwamba zinatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi maeneo machache yaliyobaki, ili tupate ushindi wa kishindo. Na nina hakika ushindi wetu tutakaopata kwenye serikali za mitaa mwaka huu na ushindi tutakaopata mwakani katika uchaguzi mkuu utakuwa mkubwa sana sana.
Sema baba, sema.
Chama chetu kisikwepe wajibu wake wa kuzisimamia serikali. Ni wajibu wa kikatiba, ni wajibu wa kikanuni. Tunapoomba kura kwa wananchi, tunaenda na ilani ya uchaguzi ya chama. Tukichaguliwa, maana yake wananchi na CCM ndio wenye mkataba, wananchi na CCM ndio wenye, na mtekelezaji wa mkataba ule ni serikali za CCM. Kwa CCM haipaswi kuwa na haya kuzisimamia serikali, lakini tuzisimamie bila kuwa na kiburi, tuzisimamie kwa weledi. Hatuwezi kusimamia serikali kwa kuwa tunatukana tukana watu. Wewe hapa, kwa nini matofali saba hayapo? Mshenzi sana wewe. Mshenzi haiko katika ilani ya CCM. Lazima tuwaheshimu watumishi wa serikali, tuongoze kwa weledi. Kila mtu anajua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kinachotawala. Hatuhitaji kubeba rungu kubwa kuonyesha kwamba ni sisi tunaotawala, na tunatawala kwa niaba ya wananchi, tunatawala kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nasema viongozi wa CCM msione haya kusimamia, lakini tusimamie kwa weledi. Tuhakikishe viongozi wetu wa serikali wanafanya kazi vizuri, wanafanya kazi wakijua kwamba chama chao kinawasimamia, lakini pia kinawapenda na kuwaheshimu. Na tukishafanya hivyo, ni wazi kwamba tutaendelea kupata mafanikio makubwa sasa na siku za usoni. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kitaendelea kutimiza wajibu wake wa kuzisimamia serikali. Tunachofanya, tutaongeza kasi kwamba sasa tulikuwa gia namba 3, mwendo ushakolea, tunakwenda namba 4, kwa sababu hatuwezi kukimbia na gia moja tu kwa mwendo wa kilomita 20. Lazima kuna muda, madereva wanajua kuna muda lazima ubadili gia, na nchi yetu bado maskini, tunatumia bado gia za kizamani, hatuwezi kutumia automatic katika nchi ambayo bado inakuwa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuongeza kasi zaidi, wana CCM wote wajiandae kuongeza kasi zaidi kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kutafuta utekelezaji wa ilani uliotukuka wa Chama cha Mapinduzi. Tunavyo vyama vya siasa ambavyo vinashiriki katika siasa za nchi yetu. Nitumie nafasi hii kwanza kuviomba vyama vya siasa kwamba tuendelee kushirikiana, kwa sababu wote tunatimiza wajibu wa uraia wa nchi yetu, na milango ya ofisi ya katibu mkuu itakuwa wazi kwa vyama vya siasa vingine, na tuko tayari kushirikiana tukijua kwamba sisi wote ni wadau wa maendeleo ya nchi yetu. Wote mwisho wa saa tuna nia ya kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini hiyo haitamaanisha kwamba kasi ya kutafuta ushindi mkubwa zaidi itapungua. Tutaendelea kushirikiana nao, tutaendelea kupendana nao, lakini tutaendelea kutafuta viti vingi zaidi bungeni na kwenye serikali za mitaa, lakini pia ushindi wa kishindo kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Yapo mazungumzo mbalimbali yanayoendelea. Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuendelea na mazungumzo katika kuboresha sheria zetu mbalimbali. Tumeshashirikisha wadau wa aina mbalimbali kwenye mazungumzo hayo, tutaendelea kuwashirikisha kwa sababu ni dhamira ya rais wetu kuona kwamba kila Mtanzania anashirikishwa katika kuamua mambo ya msingi ya nchi yetu. Naomba wadau wote wa maendeleo ikiwemo vyama vya siasa vitambue kwamba dhamira ya mazungumzo lazima iakisi pande zote, lazima iakisi ndani ya CCM na lazima iakisi katika vyama vingine vya siasa, lazima iakisi kwa wadau. Kususia mazungumzo, kutaka kukwepa mazungumzo sio ujasiri. Kukimbia mazungumzo na kutaka kukwepa mazungumzo ni dalili ya woga. Kutaka kukimbilia maandamano ni dalili ya woga. Hoja zinajengwa kwa mdomo, hazijengwi kwa miguu. Hoja Jengo maandamano, maana ukitaka kujenga hoja kwa maandamano, maana unajenga hoja kwa miguu badala ya kujenga hoja kwa ubongo. Kwa nasema wakitaka kuandamana sawa sawa, lakini hatuwezi kuwapima kwa kasi ya miguu yao, tutawapima kwa hoja zao. Maana tukianza kusema tunawaangalia wanatembea pale wanaandamana, tunasema kwa mwendo ule huyu ana hoja huyu, kwa mwendo ule huyu ana hoja. Sasa vyama vya siasa lazima vijitofautishe na mashindano ya urembo. Maana kwenye mashindano ya urembo tunapimana na mwendo, unatembeaje, kuna staili ya kutembea, kuna hiyo wanaita catwalk, sio yani mwendo wa paka, sio mwendo wa panya, sio nini, you know. Sasa lazima wapinzani wajitofautishe, tujenge hoja, tujenge hoja, tusikimbilie kuandamana. Lakini tukitaka kuandamana, tunawatakia heri na nawasihi wana CCM mtakapoona watu wanatembea, nawasihi Watanzania mkiona watu wanafanya maandamano kwa sababu ya kushindwa kujadiliana, basi mwangalie miguu yao, mtambue kwamba wameamua kutumia miguu kufikiri. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya niliyoyasema leo, sera yangu kwa miaka yote ambayo nimekuwa katika utumishi wa umma na utumishi wa chama chetu ni maneno kidogo, kazi zaidi.
Hapo nakupeleka mimi.
Maneno kidogo,
kazi zaidi.
Ndio maana wananchi wa Songea mjini, mtu yoyote akienda kuwaambia maneno kidogo, wao watajibu kazi zaidi, kwa sababu kwa miaka 10 ndio iliyokuwa sera yetu ya kufanyia kazi. Na CCM sekretarieti inayoongoza katika miaka hii itakayokuwepo, tutafanya kazi zaidi ili tija ipatikane zaidi. Tija inapatikana zaidi kwa kupata maendeleo zaidi. Kwa hata leo sikusudii kusema maneno mengi sana, nilikusudia kuwashukuru kwa mapokezi yenu na nimalizie kwa kuwashukuru wale chipukizi walionivisha skafu wale wamenikumbusha mbali sana, ndio maana hata Frank nilimwalika hapa. Sisi tukiwa watoto, tukiwa chipukizi, Frank Muhabura ndio alikuwa mwenyekiti wa chipukizi wa taifa, na kuna baadhi ya watu wanafikiria chipukizi haina maana. Kusema kweli, wanaofikiria hivyo wana nia mbaya na chama chetu. Lazima tuendelee kuandaa chipukizi, tuandae kuwa viongozi wa nchi yetu. Kama hujaandaliwa, baadaye unapata tabu, utakimbizwa huku, unaweza ukakimbia huku, yaani unakuwa mtu ambaye unayumba yumba bila utaratibu. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuwaandaa watoto wetu. Simuombe mtu yoyote msamaha kwa kuandaa watoto wetu, tusilionee haya jambo hili hata kidogo. Kwa hiyo nimewaona watoto nikasisimka sana, na kama mwingine yule mdogo sana nimeona. Kwa hiyo ndugu viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, manaibu katibu mkuu wa chama chetu na viongozi wote mlioko kwenye eneo hili, narudia kwa dhati kabisa kuwashukuruni sana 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 kwa mapokezi haya ya kishindo ambayo mmenipa, mapokezi ambayo ni deni kubwa. Mimi sio mgeni wa Dar es Salaam, wanajua viongozi wenu wengi tumeshirikiana nao. Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Ilala nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 21. Kwa hiyo tumeshirikiana sana, kwa hiyo tunajua na chochoro zote za kuombea kura mimi nazijua za Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashirikiana au Gaddafi wote au nasema uongo? Maana wote kina Gaddafi kina Mtemu tunajuana, kwa tutapishana kwenye kuomba kura. Kwa hiyo narudia, nawashukuru, nawapenda, nitawatumikieni kwa nguvu zangu zote na uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba chama chetu na serikali zetu zinafanya kazi kwa mafanikio zaidi. Asanteni sana sana, nawatakia siku njema.